Je, unajua mimi napata changamoto gani juu ya hiyo tu Konde kurudia akipendacho binti?
Hivi lakini si mlikubaliana?
Alikubaliana na nani? Sasa unajua mashabiki zangu wanavyonisumbua mimi, lakini yote atapita.
Ah, no, yani kwamba hamna makubaliano yote. Mbona kama tunahisi kwamba mlimalizana na Wewe ulisikia lini ngoma?
Alikubaliana nani? Alimalizana nani? Akipendacho binti inenda mwaka na nusu au sasa toka achie.
Eh. Toka achie. Na wewe hujajaribu kumcheki?
Au Hivi Bladi, mimi nimcheki yeye au yeye ndo anicheki mimi kwamba mi blaza mimi nafanya 1 2 3 hivi? Wewe Bladi, wewe unavyoona katika kabisa wewe bwana, twende mbele na kurudi nyuma bwana, wewe acha uongo bwana.
Ah, sawa.
Kwa mimi ndo nimcheki yeye bwana, umeimba nyimbo yangu sasa hivi, hebu twende hivyo.
Sio. Mwisho namaanisha mwisho wa siku ameshakosea. Na kama amekosea, sawa, mwisho wa siku ameshakosea na amekifanya hivyo, labda baada ya kufanya hivyo wewe ndio ungebana, oya Harmonize vipi?
Hebu angalie mimi mwenyewe nani.
Mbona hiyo ngoma eh.
Pengine alifanya kwa upendo, pengine alifanya kwa upendo, kwa akili yake yeye akizani kwamba blaza amezima au amekufa au kapotea.
Ah.
Ngoja niwakumbushe watu blaza naye alikuwepo.
Lakini umemind.
Mimi sijazima, sijakufa, sijapotea, alitakiwa nitafute kweli bwana kistaarabu. Mimi mwenyewe naziona nyimbo za kina Mzee Makasi. Mimi nimemtafuta Mzee Makasi. Unamfahamu yule mzee aliokoka? Nimemtafuta Mzee Makasi. Niimbe tu nyimbo yake ile Kazaro, kula kisamvu si na nini, Kazaro ile, ili nipita mistari yangu. Na Mzee Makasi akaniambia mimi sasa hivi nimeokoka kijana wangu. Nyie kama mnang'ania huko shauri zenu, lakini mimi nataka mje huku. Nikamuelewa sana kwamba kama nataka kurudia ile ngoma nirudie katika uzuri kama yeye alivyoishi nao kasoro matusi. Lakini kama nimeshindwa yote nimfuate kule aliko. Ni busara, hekima hizo bro, afundishwe mtu. Kwa hiyo ukiniambia mimi sasa hivi nikamtafute Sina Jina, MC Sina Jina, au nikamtafute Siu Sholo Mwamba, au nikamtafute nani, mwambie nataka Siu, kwa nini umeimba nyimbo yangu, maneno yangu, ili mimi unipe chochote? Hiyo ni nia ya kunizalilisha.
Lakini si unatafuta haki yako. Yaani lengo ni haki yako. Kwa sababu hakuja kiustaarabu.
Haki, ukisema kuhusu haki, yeye atambui kama hana haki au anayo haki.
Kwa hiyo umemwachia free. Umemsamehe.
Ndio hayo narudia tena kuongea. Yeye ajitambui. Kama ajitambui basi mimi nitamwacha ajitambui. Kuna siku labda atakaa Mungu atamfungua tu kichwa, atamfundisha kitu afu atakuja kwetu. Kinachoturudisha nyuma ni mambo kama hayo. Sisi wa Tanzania sio kusema sisi tunaangalia ma internationals wangapi. Sisi tayari tulishatengeneza internationals mapema tu.
Yeah. Finish.
Tunashindwa kuheshimiana, tunashindwa kupendana, tunashindwa kukubaliana.
Ah, okay.
Simlilii mtu, sina maisha ya shida hivyo kwamba namlilia mtu, lakini tunaongelea tu respect ya hii kazi yetu tunaoifanya, hawa mashabiki zetu wanavyotupokea na sisi tunavyojigawanya. Hicho
So ulikuwa kuna heshima fulani angeifanya kwa ajili yako. Kabisa.
nini kwani hata ukiwa bosi nini kwani mimi mheshimiwa Abudi hapo mimi juzi kati tu kanikuta pale akuvuka wala nini bwana vipi tena akili yake pengine mimi natembea kwa mguu naenda nyumbani, kumbe pale ni kwa manunuzi yangu tu bwana, inakuwaje umesha hivi kweli hata yeye
Kabisa. Hakuona hilo. Okay. Sasa O-TEN, machache kutoka kwako. Maneno machache kwa P-Funk Majani. Unaweza kumzungumzia kwa maneno mangapi P-Funk Majani?
Frank Majani namuongelea kwa neno moja tu, maana siwezi kuwa na mawili wala matatu. Ni baba wa Bongo Flava.
Okay. Okay. TMK?
TMK ni walea Bongo Flava.
Hivi TMK alikupokea nani pale?
TMK nilipokewa na wenyewe wenye TMK yao. Ukiniambia nilipokea nani, sio wanamuziki. Sasa tusikimbilie sana wanamuziki, wenye TMK yao. Kuanzia wenye kijiji chao cha TMK mpaka wasanii wao. Maana nikianza kutaja jina moja moja maana itakuwa nakosea, maana nitataja kwa makundi, si ndio? Tukianzia Lumendago zile, tukitaja zile Gangwe zote, tukitaja GWM zote, tukitaja Mabaga zote, tukitaja Weu Kumi Ngangali zote, hadi wanetu pale nyuma uwanja wa Taifa pembeni wote.
Ngangonobo.
Kwa Hatuwezi kuchagua mtaa kwamba TMK labda nani alikuleta, lakini mimi kiukweli labda babu pale, kwa sababu babu aliniconnect na watu wengi pia.
Inspector Harun, Babu.
Yeah. Aliniconnect na watu wengi kumjua Juma Nature, kuwajua wote hao. Wote hao. Lakini babu aliniconnect wale, mara nyingi walikuwa wakifika hapa tunapiga matamasha hapa, kwa sababu mziki wa Dar es Salaam ulikuwa wimbo Dar es Salaam, Bongo Flava ilikuwa naimbwa Dar es Salaam. Unakumbuka vizuri tulikotoka sisi. Bongo Flava ulikuwa usikii sehemu nyingine kokote. Yaani ukisikia tu mwanamuziki wa Bongo Flava ujue Dar es Salaam. Ina maana Kasugu alitoka Mbeya lakini anaimbia Dar es Salaam.
Okay.
Tofauti na muda huu.
Okay.
Unaweza ukaimbia uko hapa hapa na wakakusikia duniani kote.
Okay. Afande Sele, maneno machache au una mengi kwa Afande Sele?
Maneno machache kwa Afande Sele, mimi naongea moja tu kwa mashabiki wale wa Afande wa ukweli ambao pengine wengine waliingiaga kwenye mabifu na mimi kwa sababu ya walihisi mimi na bifu na Afande. Mbona siwaoni? Mbona siwaoni? Waniacha mimi na kakaangu sasa hivi. Wenyewe ndio tunapambana, tunaliluka ili hapa.
Hivi nani alilizusha lile kwamba una beef na Afande? Ilikuwa sababu
Nafikiri na vyombo vya habari vilikuwa vinahitaji kuuza. Ya hilo sidhani sana yani, lakini vyombo vya habari nafikiri nao vilikuwa vinahitaji sana kuuza. Sikuwa hivyo sana, japo mashabiki waliipokea katika hiyo sana, kwa sababu hata majanga hiyo nishayapata. Ya vita vya hapa na pale. Nishapigana vita vikubwa sana.
Okay. Okay, la mwisho lipi kwa mashabiki wa mziki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitamani kupata kazi nyingi? Umeshazungumza issue ya video na nini, nadhani wadau watasikia wa mziki na kwa namna gani wanalifanyia kazi, lakini una lipi la kuambia sasa mashabiki wa mziki kuhusiana na wewe, lakini pia kama kuna vitu vizuri vinakuja, tunaamini bado madini hapo.
Yeah. Yeah. Ule Instagram wakae wote Nyandindi kwa wataelewa kila kitu kinachoendelea. Wakija huko ma YouTube wamtafute Nyandindi vizuri, wakae vizuri huko. Mimi sina mwisho, sidhani mwisho kama ni mwisho kufa. Yaani imagine hivi bado nangwea. Ndo mimi hapa.
Okay. All the best brother.
Yeah.
Leo tumepata wasaa sio mwingi sana, lakini tunashukuru sana kwa time yako.
Thanks.
Tukipata nyakati nyingine tutakutembelea paka nyumbani kabisa.
Thanks a lot.
Huko nyumbani kabisa. Maana tuko na Filipo Nyandindi.
Peace. Hala.
Unawacha nini na mashabiki kidogo chochote? Verse, mistari, kwa sababu tunajua una madini sana kichwani.
Hapa sasa hata tukisema tunaacha labda karibu Morogoro, Morogoro. Oh. Mjini kwetu Moro milimani, Madizini kwetu Moro karibuni. Mji unaweza poa, niko Roki juu mlimani na mimi ndo mkuu wa mkoa. Karibuni Madizini, Matonya alifukuzwa da, breki ya kwanza kaja Shani, Mandela alikuwa shujaa, Moro kafanya maskani, si unajua miji kibao haipati mvua, tofauti sisi kwetu nanyesha mpaka inaua. Mzinga Nugutu Kichangani Kiguru Nyembe, hapa kwetu haina uzembe, hata stana shika jembe. Natokea Matombo Kilosa narudi Mzumbe, nampitia Mkude Makala yuko wapi Msimbe. Moro bam bam, ila vichwa visivimbe, bora nrudi shamba hata mziki nisiimbe. No, mi na Moro tuko kama pacha. Yes, karibu Moro tuishi kama rasta. Mbuga zipo hata madini yapo, na palipo na amani ndipo mi nilipo. Filipo. Yeah, yes, yo.
Nyandindi. Asante sana mtazamaji.
Hadi kesho, know what I'm saying?
Thank you, thank you, thank you so much. Kama ulivyomsikia O-TEN ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na muziki wake, lakini mengi mabifu, issue za Harmonize, kutumia ngoma yake bila ridhaa yake na mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi project ambazo zinakuja ambazo ametueleza hapa ndani yake. Jina langu ni Yasini Ngitu. Endelea kuwa na Bongo5 kwa update na matukio mbalimbali. Tuko vizuri kwa ajili yako.